John chapter 11, shall read from verse 20. John chapter 11, verse 20. The Bible says, Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him. But Mary was sitting in the house. Verse 21. Now Martha said to Jesus, Lord, if you had been here, my brother would not have died. But even now, I know that whatever you ask of God, God will give you.
Yohana
23. Jesus said to her, Your brother will rise again. Martha said to him, I know that you rise again in the resurrection at the last day. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Finish the context by reading verse 40. Jesus said to her, Did I not say to you that if you believe, you will see the glory of God? Thank you.
11, nasoma mstari wa 40,
25 kwanza.
25. Yesu akamwambia, mimi ndiye ufufuo na uzima. Yule aniamini hata akifa ataishi tena. 26. Na kila mtu aliye hai na anaamini hata kufa kamwe. Je, unaamini hilo? Akamwambia, ndiyo Bwana, naamini kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule anayekuja ulimwenguni. Baada ya kusema hayo,
Verse 40.
Yesu akamwambia, je, sikuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Good morning, church. Good morning. Our subject today, by the end of the service, I want us to learn how to believe first, then we see later.
Ujumbe wetu siku ya leo, nataka tujifunze kuwa vile tutaamini kwanza, alafu tuone baadaye.
Believing first
Kuamini kwanza
and see later.
na kuona baadaye.
Say after me, believing first. Believing first and see later. I can't hear you, and see later. Wow. It's a story of Jesus and the family of his friend Lazarus.
Ni stori ya Yesu na rafikiye Lazaro.
When Lazarus was sick and he died,
Wakati ambapo Lazaro alikuwa mgonjwa na akafa,
Jesus visited the family,
Yesu akawatembelea.
and the situation was not good because they wondered what will become of Lazarus now that he's dead. But we thank because of the words of Jesus Christ,
Kwa sababu ya maneno ya Yesu Kristo.
in the first place, when the message was there that Lazarus is dead,
Wakati ujumbe ulimfikia kuwa Lazaro amekufa,
Jesus told them direct,
Yesu akawaambia,
your brother will rise again.
ndugu yenyu atafufuka tena.
Listen to me.
Nisikize.
Jesus is talking at a time when the situation is worse.
Yesu anaongea wakati ambapo hali ilikuwa ni mbaya.
Jesus is talking at a time when the gentleman is already dead and smelling.
Yesu anaongea wakati ambapo Lazaro alikuwa amekufa na ananuka.
But what does he say?
Lakini anasema nini?
He will rise again.
Atafufuka tena.
What do you think about that? It means
Inamaanisha
to God, it doesn't matter what is happening.
kwa Mungu haijalishi ni nini ambacho kinatendeka.
What matters is
Kile kinajalisha ni kuwa
what God is saying.
kile ambacho Mungu anasema.
Jesus simply said in verse 23, when they said, he's dead, whatever, many things, many things. Jesus said, your brother will rise again.
Yesu akawaambia, ndugu yenyu atafufuka tena.
They still did not believe.
Bado hawakumwamini.
Verse 24, Martha continued to say, I know he will raise the day of resurrection. But Jesus said in verse 25, no, I am the resurrection and life. He who believes in me, though he may die like your brother, he will rise again.
Yesu akawaambia, mimi ndiye ufufuo na uzima. Yule anayeamini hata akifa ataishi tena.
And whoever lives and believes in me shall never die.
Na kila mtu aliye hai na ananiamini hata kufa kamwe.
Then he asked them a question, do you believe this?
Akawauliza, je, mnaamini hili?
I know we are gathered here. Every one of us has a situation.
Najua tumekusanyika hapa na kila mmoja wetu ako na hali.
Tell your neighbor, I know. You people talk to one another. Tell your neighbor, I know
Ninajua
you have a challenge.
una changamoto,
You have a situation.
uko na hali, lakini sikiza,
But listen, you will rise again.
utafufuka tena.
So, Jesus does not want us to look at our problem and judge ourselves.
Yesu hataki tuangalie shida zetu na tuzihukumu, tujihukumu.
Of course, if you look to your sickness, you look to your challenge, your challenge will tell you you are finished.
Ukiangalia hali yako itakwambia wewe umekwisha.
But Jesus wants us to look up and listen to what he is saying.
Lakini Yesu anataka tuangalie juu na tusikize kile ambacho anasema.
What is he saying?
Anasema nini?
Though your situation is dead, you will live again.
Hata kama hali yako imekufa, utaishi tena.
Believe first.
Amini kwanza.
Our problem today is because we have a generation that they have problem in believing.
Kizazi cha siku hizi kina shida na kuamini.
What is to believe?
Kuamini ni nini?
To believe is to agree with what God is saying.
Kuamini ni kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema
That it will happen as the Lord has said.
kuwa itatendeka vile ambavyo Mungu amesema.
It will come to pass just as God has spoken.
Itakuja kutimia tu vile Mungu amesema.
Agree to that. Accept it. Agree to it. Accept that and run by that.
Kubaliana nayo na ukimbie nayo hivyo hivyo.
Tell your neighbor, to believe, loudly, to believe is to agree with what God says, not what your situation says.
Kuamini, kuamini,
Believe it, agree, accept it, confess it, run with it.
amini, kubaliana, ikubali, ikiri na ukimbie nayo.
Wait to see later.
Ngoja utaona baadaye.
Let us be a generation that will believe first.
Wacha tuwe kizazi ambacho tutaamini kwanza.
Maybe right now as I'm talking, you do not have this, you are poor, you are sick.
Wakati huu unapozungumza, labda wewe ni mgonjwa ama maskini,
I'm standing before you to tell you, you'll be healed, you will be blessed.
nasimama mbele yako na kuambia utapona, utabarikiwa.
But now you're wondering, can I see a sign of this blessing so I can believe?
Na unashangaa, je, nitaona aje ili tu niamini kuwa
No, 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 no. Jesus wants you to accept the message no matter the situation you are in.
Yesu anataka kukubaliana na ujumbe hata kama ile hali ambayo uko ndani.
Accept that message. He says, you will rise again.
Kubaliana na huu ujumbe, unasema utainuka tena.
Believe it.
Amini tu.
Agree with that message.
Kubaliana na huu ujumbe.
Don't ask for a sign now, or don't wait until when you see you rising is when you believe.
Usingoje wakati ambapo utainuka ndio uamini.
Tell your neighbor, it blesses God. Loudly, it blesses God when we believe His promise at the point when the situation is worse.
Tunapomwamini wakati hali zetu ziko mbaya, inambariki Mungu.
It blesses God. This is what we call faith.
Hii ndio tunaita imani.
Because if we say, I'll wait that day when I will see the blessings is when I believe there's God, then that is not faith.
Ukisema utangojea ndio uone hiyo baraka, hiyo si imani.
Faith exceeds where there is nothing.
Imani inaangalia pale hakuna chochote.
That is why Hebrews 11, the Bible says, it is the evidence of what is not there.
Ni bayana ya mambo ambayo hayapo.
It is the substance representing what is not there. According to Hebrews 11. So today, a very short message to you.
Niko na ujumbe kwenyu siku ya leo.
Don't wait until you see.
Usingojee hadi uone.
Agree now that it shall be well with you.
Kubaliana kuwa itakuwa salama na wewe.
So Jesus continued to listen to these people talking. They are crying, they are talking, they are crying. It's smelly. We wish you were here. You would not have died. And Jesus replies to them. I say, did I not tell you, if you believe, you will see the glory of God?
Yesu akazidi kuangalia vile walikuwa wanalia wakibabaika, na akauliza, je, hamkukubaliana nami kuwa
So Jesus wants us to start celebrating
Yesu anataka tuanze kusherekea
when there is no miracle,
wakati ambapo hakuna hata muujiza,
when the healing is not there,
wakati ambapo hakuna uponyaji, wakati ambapo hakuna pesa,
when the money is not there, when challenge is still there.
wakati ambapo changamoto bado ipo.
Jesus wants you to start rejoicing.
Yesu anataka uanze kufurahia.
Tell your neighbor, Jesus wants you start celebrating, start rejoicing, start thanksgiving when still you are sick and waiting for healing. When still you are poor and waiting for blessing. When still in pain, when still rejected and waiting for honor. This is what it means, believing first to see later.
Unaamini kwanza ndipo uone baadaye.
Sababu shida ya sisi wa Kristo tunataka tuone na macho. Tunataka tuone na macho. Hiyo si imani. Maisha ya imani ni ile unafurahia, unacheza, unashukuru, na saa hiyo unafanya hayo yote haijafanyika bado, lakini uko na uhakika aliyeahidi atafanya. Praise the name of Jesus Christ. So I've come today to tell you
Nimekuja nikwambie,
the rain is about to rain.
mvua iko karibu kunyesha.
Don't wait until the rain starts.
Usingojee hadi mvua ianze.
Start to give thanks now.
Anza kushukuru sahihi.
Start to rejoice now.
Anza kufurahia sahihi.
Start to dance now.
Anza kucheza wakati huu,
Because in the spirit, you can see it coming.
kwa sababu kwa kiroho unaona inakuja.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
You can cross-check Acts of the Apostles 27.
Matendo ya Mitume 27.
Acts of the Apostles 27, verse 22, 25. Look at the words of the Apostle Paul. He tells them, gentlemen, don't worry. It will just happen as it was told to me. Hallelujah. It will just happen. Tell somebody, it will just happen as it was spoken to me. Rejoice. That is verse 25. Acts 27. You can start from verse 22, but I only read verse 25. Therefore take heart, men, for I believe God that it will be just as it was told to me.
Matendo ya Mitume 27 mstari wa 22 nasema hivi: hata hivyo sasa nawahimiza mjipe moyo, kwa maana hakuna hata mmoja wenu atakayepotea.
Are you listening to what I'm saying? Paul says, rejoice. Start rejoicing now, because it will just happen as the Lord has spoken.
Mwanze kufurahia sasa, maana itatendeka tu vile ambavyo Mungu alisema.
In Jesus' name we pray. Cross-check also Mark chapter 5.
Mathayo,
Mark chapter 5. Mark chapter 5.
Marko 5,
Look at the synagogue leader, Jairus, who came to Jesus. In verse 23, he says, he begged Jesus earnestly, saying, my little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands on her, that she may be healed and she will live.
Marko 5:23. Akamsihi mara nyingine akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa sana, tafadhali njoo uweke mkono wake juu yake.
Verse 35 says, while he was still speaking, some came from the ruler of the synagogue house who said, your daughter is dead. Why trouble the teacher any further? Verse 36, as soon as Jesus heard the words that was spoken, he said to the ruler of the synagogue, do not be afraid, only believe.
35 inasema hivi: alipokuwa bado anazungumza, watu fulani kutoka nyumbani kwa yule afisa msimamizi wa sinagogi wakaja na kusema, binti yako amekufa. Kwa nini uendelee kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu akasikia maneno hayo, naye akamwambia yule afisa msimamizi wa sinagogi, usiogope, uwe tu na imani.
Look at the situation. The girl is dead.
Msichana amekufa,
But what is the words of Jesus?
lakini
Only, only, only.
amini tu,
Meaning, don't wait until she's raised back.
usingoje hadi afufuke.
Start giving thanks now.
Anza kushukuru wakati huu,
Start being happy now.
anza kufurahia wakati huu,
Because it will happen exactly as the Lord has spoken.
kwa sababu itatendeka tu vile Yesu alivyosema.
What is to believe first? What is to believe first?
Kuamini kwanza ni nini?
To believe first means
Kuamini kwanza inamaanisha
don't look at the situation.
usiangalie hali.
To believe first means
Kuamini kwanza inamaanisha angalia kile ambacho Yesu anasema.
look at what Jesus is saying. That is your final report.
Hiyo tu ndio ujumbe wako wa mwisho.
To believe first means
Kuamini kwanza inamaanisha
those who are in pain,
wale ambao katika uchungu,
start rejoicing. Start rejoicing.
anza kufurahia.
To believe first means those who feel rejected, start rejoicing.
Kuamini kwanza inamaanisha wale wanahisi wamekataliwa, anza kufurahia.
To believe first means those who are poor, begin counting your rich, your wealth,
Kuamini kwanza inamaanisha wale ambao ni maskini, anza kuhesabu utajiri wenu kwa sababu unakuja.
because it is coming. To believe first means
Kuamini kwanza inamaanisha
those who are in bondage,
wale ambao katika vifungo, anza kuandaa ushuhuda wako kwa sababu unaondoka katika hilo bwana.
prepare your testimony, because you are coming out of the bondage. Let us rise up. Let us rise up.
Tusimame.
Hallelujah. Ambia rafiki yako, usingojee uone na macho.
To see with your eyes.
Anza sasa kushukuru, kuona ushindi.
Begin now. Ushukuru. Bwana ushindi.
Anza sasa kuona muujiza kabla hujafanyika, kwa maana itafanyika kama tu vile Mungu alivyosema.
Kuona muujiza kabla hujafanyika, because it will happen just as the Lord said.
So when your partner tells you we are building a big house,
Mwenzio akikwambia tunajenga nyumba kubwa,
you look around, you see there's no money.
unaangalia unaona hakuna fedha.
Don't tell him or her, I'll wait until when we have some saving in the account. Don't wait until when you have some saving in the account.
Usingoje mpaka wakati ule ambapo mtakuwa na senti katika akaunti zenu.
Believing first means start acting now, because the money is flowing to the account.
Kuamini kwanza inamaanisha anza kufanya kazi wakati huu, kwa sababu pesa yaingia katika akaunti.
Hallelujah. Those who are barren, those who are waiting from God for any miracle, don't wait until when you see to rejoice.
Wale ambao mnangojea Mungu kwa muujiza wote, usingoje hadi uone ndio furahia.
Believing first means start your rejoicing now.
Kuamini kwanza inamaanisha anza kufurahia wakati huu,
Because behold, I can see your testimony coming.
kwa sababu ninaona ushuhuda wako ukija.
This is a message the Lord asked me to tell you.
Huu ni ujumbe ambao Mungu amenipa niwape.
It's a prophetic message
Ni ujumbe wa kinabii.
for what is going to happen to your life.
Ni kile ambacho kinaenda kutendeka kwa maisha yako.
It's a prophetic message for what is about to happen to you.
Ni ujumbe wa kinabii kwa kile ambacho kinaenda kukutendekea.
So when you go back to your house today,
Unapoenda kwako kwa nyumba,
take some time and rejoice.
chukua wakati na ufurahie.
Go and prepare a banquet. Go and prepare a party
Enda uandae
and call your friends.
na uite wenzako, uambie
Tell them, join me to give thanks
unganikane nami kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenikumbuka.
because the Lord has remembered me. I was poor, I am blessed now.
Nilikuwa maskini na sasa nimebarikiwa.
I was sick, I'm healed.
Nilikuwa mgonjwa, nimepona.
I was this, I was that, but look at me now.
Nilikuwa hivi, nilikuwa vile, lakini nitazame sasa.
And at the point of rejoicing, it has not yet physically happened.
Na katika hiyo na wakati wa kufurahia si kana kwamba ishatendeka,
But you have a strong belief like Paul
lakini uko na imani dhibiti kama Paulo
that it will exactly happen as the Lord spoke.
kuwa itatendeka tu vile Mungu alivyosema,
Because God is not a man to lie.
kwa sababu Mungu si mwanadamu adanganye,
God is not a human being to change his mind.
wala Mungu si mwanadamu abadilishe mambo zake.
When he says, I will remember you, God shall remember you.
Akisema atakukumbuka, Mungu naye atakukumbuka.
When he says, I will heal you, it means he will heal you.
Akisema atakuponya, atakuponya.
Go and start rejoicing.
Go, enda na uanze kufurahia.
Go and start your celebration. Go and write your testimony.
Enda uandike ushuhuda wako.
Go and write your testimony.
Enda uandike ushuhuda wako.
I don't know I'm talking to who.
Sijui naongea na nani.
But I know
Lakini najua, ninajua,
the Lord has sent me to someone.
lakini najua Mungu amenituma kwa mtu.
If it is you, grace abounds.
Kama ni wewe, inua mkono wako juu.
Grace abounds. Grace abounds.
Wacha neema iongezeke.
Grace abounds.
Neema iongezeke.
Grace abounds.
Neema iongezeke.
Grace abounds.
Neema iongezeke.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Believe first,
Amini kwanza,
see later.
utatazame baadaye.
Believe first and see later.
Amini kwanza na utazame baadaye.
This is the kind of faith God wants us to have.
Hii ndio imani ambayo Mungu anataka tuwe nayo.
This is the kind of faith God wants us to have.
Hii ndio imani ambayo Mungu anataka tuwe nayo.
I can see even before they are prayed for, they are already healed.
Tunaona tukiongea mwingine ashapona.
Watch your screen. This is a confirmation of what I'm telling you. Look at that. Watch your screen.
Tazama runinga yako.
Let's see the paper.
Karatasi.
Look at that.
Tazama runinga yako. As the man of God was preaching this message, you can see the sick are already healed.
This is to tell you they are healed before they are prayed for.
Hii inakuambia ina wamepona kabla ya upenyo wao.
It's a confirmation to my message that don't wait until you see.
Ni uthibitisho wa ujumbe huu. Usingoje hadi uone.
As long as it is written,
Kama tu imeandikwa,
it must happen.
lazima itendeke.
He will do it.
Ataifanya.
He will do it.
Ataifanya.
He will do it.
Ataifanya.
Can someone tell me what have you learned? Just one person. Umesoma nini? Just in that few minutes, what have you learned? What are you carrying home? Umesoma nini? Unabeba nini kwa hiyo message? Mkono iko wapi? Let me see your hands. What have you learned? Somebody? Somebody, somebody. What have you learned? Yes. Na mkono hapa, somebody. Microphone.
It is well. I have learned that you should believe in, unafaa kubelieve hata kama hujatimiziwa kenye unataka. Kwanza uwe na imani kuwa kenye ulikuwa unaombea itatimia.
Ukubali
Tendeka.
imetendeka. In short, kwa Kiswahili ni kubali imetendeka kabla haijatendeka. Ambia rafiki yako kubali imetendeka
Kubali imetendeka
kabla haijatendeka.
kabla haijatendeka.
Hiyo ndio tunaita believe first. Kubali Mungu ashatenda kabla hujaiona na macho. So what is the meaning of that? It means wale wanalia, stop crying, anza kucheka. It means wale wanafikiria ni maskini, geuza hiyo mawazo ya maskini, jione ukiwa tajiri, because by tomorrow you start counting your wealth. Amen. It means change your attitude.
Inamaanisha badilisha mawazo yako
Look around and see that miracle happened.
na uangalie muujiza wako ukitendeka,
Because God is not a man to lie.
kwa sababu Mungu si mwanadamu adanganye.
He is able. God is able to accomplish what concerns me today. He is able, more than able to handle anything that comes my way. He is Much more than I could ever dream. He is able, more than able, to make me what he wants me to be. Joel chapter 2, verse 21. Fear not. What is your name? What is your name? Fear not. Put your name there. Fear not. Be glad and rejoice. For the Lord has done marvelous things. Joel chapter 2, I repeat again, verse 21. Fear not, or what's your name? Be glad and rejoice, for the Lord has done marvelous things. In Jesus'